Ukiteremuka hii barabara yote kwenda Kirinyaga Road kwenda mpaka Kariokor ni shamba. Sasa wana Nyamakima, mnalipa kodi ama kodi? Mnalipa kodi? Huyu jamaa mnaita Dimples, kodi ya Nairobi anapeleka wapi kama maendeleo hakuna? Ukiangalia Nairobi, utembee hapa Shauri Moyo, utakuta barabara mzima imefungwa na takataka. Ukiingia Wakulima Market imefungwa na takataka. Sasa huyu jamaa, juzi nimeona baba yake anasema ati Nairobi imekuwa ni city of garbage, na anasema ataingilia hata ili aweze kuokoa kijana yake. Lakini tunasema kwa sababu budget ya Nairobi County imekuwa ikihesabu hiyo department zote, tungetaka kabla ya mkataba tujue pesa za Nairobi zile kodi inalipa zitakuwa zikiegezwa kwenda wapi, kama serikali kuu ndio itakuja kuchukua hatua. Na tunasema kama kutafika mahali iwe serikali kuu itaingilia, lazima kuwe kuna mkataba, mkataba ambao uko kwa makaratasi. Hatutaki watu kutumia ukora wa kukula pesa ya serikali ya juu wakisema kwamba wanafanya subsidy kwa serikali ya chini ya ugatuzi. Kwa hivyo tunasema kwamba tungetaka Wanairobi wajue ukweli ni nini inatendeka katika hiyo partnership hiyo mnatuambia. Ile nyingine ni kwamba tuna public participation. Msiendelee kufanya mambo Nairobi kama Nairobi ni yenu. Mjue Nairobi ni ya wenyewe wenye upiga kura. Kwa hivyo tunawasisitiza kwamba mkiwa na jambo lolote mkumbuke kwanza wananchi na kipaumbele. Ile ingine Sakaja na kuuliza, wewe unachukua kodi signboards za maduka hapa, alafu usiku unabomoa hizo signboards. Unasumbua wanabiashara. Kama umetoa signboards, warudishie pesa yao. Ile jambo lingine nikataka kusema, nyinyi mmekuja mkachukua data ya special table ya KRA, mkasema mtawaondoa watu wa biashara kwenye level ya ulipa kodi. Mpaka leo hiyo itakuwa hiyo ni kama ndoto. Tunasema hivi, ni lazima tuchunge wanabiashara wetu na ni lazima tuwapatie incentives ili biashara iweze kuimarika. Na nauliza, umekata bills, wewe Kasongo haulipi pending bills za national government, ndugu wako Sakaja halipi. Mnataka watu wa kila siku kazi yenu ni kupigiwa kengele na maauctioneer. Mnataka watu wafanye nini? Mpaka leo tuko na mama mmoja hapa bypass amefariki kwa sababu ya kunyang'anywa pesa na county, milioni zake 36, matinga zake zimechotwa zote, zimepigwa mnanda. Tunauziwa vitu zetu tukiwa na gavana. Mimi niwauliza wa Nairobi, muosho ni moja wa Sakaja kwenda nyumbani, kwa sababu yeye ni sawa na hata kusema kama wale vijana wa mtaa, lakini tungetaka kurudisha Nairobi mahali yake. Na kabla bosi unifukuze, niko na chairman wa Nyamakima na kuna maombi, wacha tusikie jambo moja pekee yake.
Sawa sawa, David Njoroge.
Harambee! Hii ni Nyamakima ama hapa ni wapi? Mimi naitwa David Njoroge, chairman wenu hapa Nyamakima. Si tuko na Amo na tutakuwa na Bazenga. Riggy G ashikilie pale juu na wenzake.